Na Dulla hapo po kwenye kudeserve na nini, watu wengi sana huwa wanasema ama ukitazama wanasema umekuwa ukionekana kama vile wewe ndo una changamoto na wasanii wenzio wa Singeli, lakini wao wenyewe kwa wenyewe kama kina Sholo kina Meja wako poa, lakini wewe hawana bifu wao kwa wao, lakini ikija kwako wewe Dulla ni kwamba nyinyi sasa msingenipa mimi mngempa nani hiyo tuzo hiyo, unamuona nani?
Hawana bifu wao kwa wao, anawavuruga wote kwa.
Yaani kwamba hiyo ni personal au ni kitu unafanya kwa ajili ya biashara, unaona kwamba okay inabidi iende hivyo.
Mimi hapa hata watu nawaambiaga kila siku, mimi ni mtu ambaye ninachokisema ndicho ninachokifanya. Mimi sometimes tunakuja kwenye show, brother, brother naomba nisaidie. Mara ngapi niko backstage na kwambia bwana nitakachokifanya hapa ni hatari. Kinatokea nini jukwani?
Mm.
Yaani naambia bro, sijajua mic ujue. Naambia brother nitakachokifanya hapa ni hatari. Na kweli nikipewa mic kweli kuna chafuka. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naongea kitu ambacho nina uhakika nacho.
Mm.
Nikisema bwana mimi ni noma noma kweli.
Mm.
Nikijiita King of Singeli kweli uking wapo unajionyesha. Sio unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Tukienda kwenye tuzo, tukienda kwenye namba, tukienda kwenye maisha kweli mimi naishi yani.
Yeah.
Kuna watu wapo tu duniani afu kuna watu wanaishi kweli. Sio umeelewa? Sana Singeli nimewazidi vitu vingi vingi vingi. Yani siongei kwa sababu nimeona mic, nimeona labda kamera, no.
Uh, mm.
Nimewazidi vitu vingi kuanzia masuala sio ya namba, Instagram followers, maisha yangu yani ukizungumzia kipato ndo mama yangu. Yani sijui nikwambieje.
Eh?
Yani hivyo yani.
Umewazidi.